Na superstar wangu ambaye mimi nikikosa kufanya naye interview nahisi kama naumwa hivi. Walimuibia simu, leo amewalipa. Huyu hapa Mr. Kigeregere.
Kula chuma hicho. My name is Kigeregere Yanga. I was born in order to support my team. Tulishasoma saizi ni muda wa kuishangilia Yanga tu. Mimi kama Kigeregere ninayo furaha kubwa sana kuishuhudia timu yangu kwa inazidi kufanya vizuri tangu tulipoanza mashindano haya msimu huu. Angalia sasa tayari tumeshatanguliza mguu mmoja mbele kwenye fainali, mguu mmoja unamalizia kule South Africa, mguu mmoja mbele kwenye fainali, mguu mwingine unamalizia kwenye fainali. Sisi hao. Kwa hiyo tukienda kwa Madiba tunakwenda kumalizia shughuli, tuna timba zetu kule tunakohitaji kwa kwenda fainali. Niwapongeze kwanza watani wangu, niwapongeze wana Simba Sport Club aka Madunduka aka Kola. Waliwapamba sana walumo malumo sijui limao, wakawapamba hey, wale hatari Yanga leo tuone hatoki hachomoki. Taarifa yenu sasa nawaambieni, yani tumeshinda goli na milioni 10 kwa goli moja. Up to times 2 it is come 20 millions. Sisi hawatuwezi kufanana na nyinyi katu, ndugu zetu watani wa jadi. Tulieni tu, ifikie tu stage tu mtukubali sisi kwamba Yanga imejiwekeza kimataifa zaidi. Yani mpaka sasa hivi kaka napata tabu, mpaka wewe unajiuliza hivi kwa nini sisi tuundue kapumzi ketu hapo, yani kahewa ketu fulani tunakuwa tunakavuta sisi kama wananchi, tunapolala neti zenyewe hatuna haja ya kuishusha. Mbu wenyewe wanakuogopa, wakija tu mwananchi wanafanya hivi, hawakung'ati. Yani kwetu ndio maana unaona wana Yanga, kila unayemkuta mwana Yanga, ukimkuta ni mwembamba basi atakuwa amenawiri na kutakata. Ukimkuta ni mnene ni unene wa afya, na ukimkuta anatoka kijasho kinakuwa ni kijasho cha afya, sio kijasho cha muhaho. Wana Simba wanatoka kijasho cha muhaho, wana Yanga tunatoka kijasho cha afya, cha raha, cha burudani. Duniani sasa hivi sisi katika dunia hii, at this is the world, Young Africans ndio mashabiki pekee wenye furaha kupita mashabiki wa vilabu vyovyote vile, iwe ni hapa nchini au nje ya nchi, barani United, barani Africa, sijui barani United States, ndio nilikuwa namaanisha hiyo. Sijui Marekani huko, sijui Uingereza. Sisi ndio mashabiki pekee wenye furaha kubwa duniani.
Okay. Kigeregere, labda ni kukatisha kidogo. Huwa mara nyingi ukishachukua ushindi au mara nyingi mkishinda huwa sio mtu wa kuongea sana. Nataka nipate machache ya kwako. Leo hii mliwawini wapi hawa ndugu zetu?
Yaani mimi kiukweli ndio maana nilivyoalikwa bungeni. Yaani mimi hujuaga nimejiwekea, yani huwa nipo kwenye ushabiki sana. Yaani mimi huwa ni shabiki wa Yanga, sio mchambuzi. Uchambuzi ukiniambia nichambue nitakulisha matango poli bure. Lakini mimi kusema kwamba timu yangu imewawini, yani mimi najivunia kuwa na kocha Nabi, Professor Nabi, it is professor. Anaendelea kutengeneza profile yake, ana chemistries of the champion, ana chemistry zile za ubingwa, ana chemistry za kujua saa hizi nimetaka nini katika wakati gani.
Tunisia International.
Mwanzo alitaka awaone hao wanakujaje, apate matokeo kwa kipindi cha kwanza, lakini wale walivyoanza wakawa ikaonekana Mayele kama anapata tabu sana kwamba inatakiwa aongeze nguvu huku pembeni na katikati pale, maana kuna muda walikuwa wanapita sana kati. Kwa hiyo ikabidi waingie kina Shua Boy, Mudathiri, wakaenda wakazima ngonjera zote. Anatoka nani Mr. Mbio, Kenneth, nani Kisinda, my God. Anatoka anaingia Mzinzi. Toba Mzinzi.
Walid
Clement Mzize. Walidi Mzize.
Walid Mzize.
Walidi Mzize anaingia pale na anamaliza mambo kwa sababu Mzize ana nguvu alafu ana kasi.
Sheikh.
Kwa hiyo ile kashikashi yake alikuwa analetea mabeki hata wanaogopa kupanda, hivyo ikawa Sasa huko tunashambulia sasa kwa kushtukiza. Kweli anaingia Morrison hapo. Mzee wa kukasusa kamguu. We, yule jamaa anaujua mpira. Yaani Morrison anahitaji maelekezo. Sio kimbia fanya hivi, ingia fanya hivi na hivi. Mambo mengine anajiongeza mwenyewe. Shughuli tayari yeye mwenyewe kashawatetemesha hawa South, wanatetemeka. Tunapata ushindi wa goli 2. Ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kibunda kinashuka kwa Young Africans, kwa mama yetu, rais wetu, tunampenda, hana mbambamba. Milioni 10 kwa goli moja, tunapata milioni 20 magoli mawili. Raha iliyoje.
La kumalizia Kigelegele, mnaenda kukutana na mechi ya marejeano South Africa, mmejipangaje?
Sisi tumejipanga. Mimi kama mimi, kwanza niseme ya kwamba ninatamani sana kuenda kwenye kuisupport timu yangu popote inapoenda, iwe ni haswa katika mechi hizi za kimataifa. Baada ya kutoka kwenye wache tuue mateso, sasa basi wacha tu enjoy. Natamani sana ni enjoy nayo kweli, hata inapoenda South, inapoenda sijui West Monastir, inapoenda wapi. Ila changamoto ni kipato. Msema ukweli, mpenzi wa Mungu, lazima niseme ukweli, kipato mimi sina cha kunisafirisha mpaka huko, ila kama atatokea mdau kuniwezesha kupitia Fresh TV na Bongo Trending, ninasema kwamba Kigelegele ni icon ya klabu ya Young Africans, ni icon ya nchi yetu ya Tanzania.
Na Bongo Trend.
Unaposikia kigelegele hiki, kakitafute Marekani, kakitafute sijui Uganda, Kenya, sijui Kongo. Je, njemba inaweza kukicharaza kama mimi huwezi kukikuta. Yaani ni mimi na ni Mungu ndiye alinifanya niwe hivi. Basi niseme ya kwamba endapo timu yangu inapokwenda mbali, inapokwenda nje kupambana kimataifa, natamani na mimi niwepo ili nikicharaze kigelegele hiki kiende kimataifa zaidi. Ninawaombeni wadau, yeyote yule ambaye itamgusa anatamani niende popote timu inapokwenda, mimi niko tayari. Instagram napatikana kwa ya akaunti ya kigelegele_Yanga, nifate, njoo DM au kupitia Fresh TV na Bongo Trending, unaweza uka comment pale ukinihitaji, basi tuonane ili na mimi niweze kupata ile faraja ya moyo kuiona timu yangu ikiwa kwa Madiba, ikiwa sijui na wapi huko finali itakapokwenda kuchezewa.
Okay, kama nilivyoambia bwana, niko na superstar wangu ambaye mimi nawishi mara nyingi sana nikikutana naye hapa uwanjani tu tuna furaha kama hivyo, kwa sababu tunaiwakilisha Tanzania. Lakini mimi nikushauri wewe, Kigelegele amekwambia hapa, kama unataka kumsupport ili na yeye aweze kukua pipa na timu ya Yanga Sports Club waweze kwenda South Africa, unaweza ukapitia kwenye page yake, anapatikana kama Kigelegele.
Yes. Yanga.
Pia unaweza ukapitia kwenye page yetu ya Bongo Trending na Fresh TV. Lakini kushauri tu hivi bwana, kuna ofa bwana. Kuna simu janja zimetoka sasa hivi zinaitwa Tecno Spark 10.
Sim janja. Tecno
10.
Spark 10.
Oya, ni hatari hizo Kigelegele.
Balaa baba.
Ushawahi kuzitumia?
Mimi nishawahi kuzitumia na ninahitaji kwa sababu niliibiwa simu. Ninafikiri sasa huu ndio wakati wake wa kuweza kupata Tecno Spark 2, Spark 10 ili kusudi na mimi niwe mjanja.
Tecno Spark 10. Ujiselfish.
Nitajiselfisha na
Na nani na ndugu zako hao?
ndugu zangu hawa, unajua hawa sasa hivi hawapo popote. Kwa hiyo Tecno Spark 10.